Maikrobayolojia nchini katika kaunti ya Machakos. Maabara hii ya kibinafsi yenye thamani ya shilingi milioni 100 inayoendeshwa na shirika la usambazaji dawa muhimu maarufu MEDS itachangia sana katika kuboresha vipimo vya uchafuzi wa vijidudu kwenye bidhaa za matibabu. Aisha Seif anaarifu.
Rais William Ruto katika hotuba yake wakati wa ufunguaji rasmi wa maabara ya pili ya mikrobiolojia huko Syokimau, kaunti ya Machakos, ameangazia umuhimu wa maabara hiyo kwa miaka 37 na kutaja manufaa iliyotoa katika nchi na mataifa mengine. Aidha, Ruto ameihimiza shirika la KEMSA na maabara ya MEDS kushirikiana ili kutoa nafasi za kazi kwa Wakenya.
For 37 years, MEDS has played a leading and significant role in the supply of medical commodities in Kenya and beyond. Since the advent of devolution, MEDS has supplied over 7.5 billion shillings worth of medical commodities to counties and government institutions, playing a complementary role to KEMSA. I encourage the two organizations to strengthen their partnership to exploit opportunities that will benefit Kenyans.
Vilevile, Ruto ametoa wito kwa wafanyabiashara na nafasi kwa kuwekeza katika sekta ya afya. Rais amesema kuwa ametenga ekari 100 kwa wawekezaji hao na kuwa masuala ya maji na barabara yatashughulikiwa.
100 acres is going to be dedicated to companies that want to manufacture pharmaceutical products and commodities in Kenya. We will shortly be rolling out the infrastructure, roads, water, electricity in that facility.
Rais Ruto pia ametoa wazo lake kuhusu masuala ya mfuko wa bima ya afya ya kitaifa NHIF kuwa malipo ya mfuko wa bima ya afya ilipishwe kulingana na mfuko na uwezo wa mwananchi.
My suggestion is that payment of health insurance should be commensurate to people's income so that those who cannot afford pay less, and those who cannot afford, we can then finance them as government.
Katibu wa Baraza la Afya Susan Nakhumicha naye kwa upande wake amesema maabara hiyo itakuza utengaji na wa dawa za ndani na pia sifa ya nchi katika sekta hiyo.
The lab that we launched today fills the gap of the quality of locally manufactured products in this country.
Rais Ruto ametoa wito kwa wabunge kupitisha mswada wa bima ya afya ya kidijitali ili kupigana na ufisadi. Aisha Seif, Runinga ya KU.